Umenivamia porini?
Yaani ile kazi tulikuwa nataka kuifanya tunaifanya usiku wa leo. Ninahitaji msaada wako.
Sawa. Nalikwambia mapema kwamba ukiwa tayari uje. Yameiva?
Yameiva.
Sawa, sasa ngoja mimi niendelee kuchuma dawa na kamhudumie mgonjwa.
Sawa.
Tutaonana usiku.
Anaendeleaje?
Kwa kweli anaendelea vizuri ila kidonda bado.
Atapona tu. Kwa sababu gani? Binadamu haponi kama baiskeli, akifungiwa tu spare anaingia barabarani. Tatumia utaalamu, tutachukua madawa tutachanganya changanya, mimi nitamchanganyia atumie, atapona wala usio na wasiwasi wote.
Sawa kabisa, tutaonana usiku. Sasa wakulima vipi? Wamemaliza kulima?
Mama,
Lama,
nakuhakikishia kwa hawa wote walionifanyia mimi hivi, nitawaua kwa mkono wangu mwenyewe.
Hapana. Wewe huna nguvu za kupambana na wanaume. Hao wana nguvu kuliko wewe. Labda utumie nguvu za kichawi.
Uchawi?
Ndio.
Hizi nguvu tulizokupa zifanye kazi ndani ya yale majina matatu uliyotuletea, na mara baada ya kumaliza kulipiza kisasi, hizo nguvu zitatoweka. Kuwa jasiri, utakuja uone.
Nisamehe mama. Nimekosea mama yangu, naomba nisamehe. Sitarudia tena mama. Najua nimekuudhi sana mamangu. Mama nisamehe mamangu. Nisamehe Aisha mamangu. Oh, mama sitarudia tena kabisa. Sirudii tena mama.
Huyu ni adui yangu mkubwa, na adui ukitaka kumwadhibu malize, kwa sababu ukilegalega atakuja akumalize baadaye. Na wewe unatakiwa uwe na moyo wa ujasiri ili upambane na adui zako. Twende.
Hey. Huyo mwanamke sana kiburi, ana sana kiburi. Mimi sasa sina time naye na achana naye. Achana naye kabisa. Umesikia mjomba? Unanielewa? Achana naye. Yeye kama ana kiburi sasa, mimi ni kiburi zaidi yake. Alafu mimi ni mwamba sasa. Haniwezi. Alafu mimi sasa hivi mimi nakahera ndugu yangu, mimi nakahera wewe. Na sehemu nayoishi sasa kwa ngosema na taarifa yako sasa. Naishi kwenye bonge la mjengo. Bonge la nyumba. Na jamaa langu bwana. Bonge la nyumba nafikiri mchezo huyu. Bara. Mimi na hela wewe. Na nikwambie sasa tunataka kwenda China.
Kwenye mchini China, mchini China tunaingia pale. Baada ya siku mbili Japanese. Umesikia bwana? Umesikia vitu hivyo? Ndio nakwambia sasa. Yes anadharau, piga chini. Piga chini. Achana naye. Mimi na hela sasa, mimi sisumbuki naye mimi. Mwanamke wa kusumbuka naye mimi. Wewe. Mimi na hela, mimi na hela. Niko nimekaa pale. Nikamuona kaka hapa kabisa chini hapa.
Hivi una matatizo ya akili? Una matatizo ya akili? Hata unazungumza mtu yuko wapi? Sikiliza nikwambie. Punguza kuvuta bange. Hazivutwi hivyo unavyofanya wewe. Acha upumbavu. Jiangalie sana.
Navuta bangi. Mimi nishakuvuta bangi jamani. Toka nimezaliwa nishavuta bangi mimi. Toka nazaliwa nishakunywa pombe mimi. Wenye kahera kidogo, mpaka kahera wana maneno. Mimi kabisa mtu namuona hapa. Nimekaa pale, namuona hapa.
Haipo. Lakini silikuwa ni hapa au? Unaona damu ile pale kabisa unaiona ndugu yangu. Lakini silikuwa ni hapa.
Ilikuwa ni hapa hapa.
Sasa kama yupo hapa na asili zetu zitavuja.
Damu, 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 damu. Unaona damu?
Kitwanga vipi? Nimekwambia toka saa zile hii ni damu.
Unaona unyayo yule pale? Lazima kuna mtu amemsaidia.
Kwa una hure. Imejumlisha hii, imejumlisha hii. Iko miwili.
Edo.
Sasa kama kuna mtu kamsaidia, sisi zitavuja zote aisee.
Hebu fanyeni hivi. Twende tukazungumze nyumbani. Twendeni. Twende. Wewe umekaa nyuma tumbo lako hapo.
Cheke cheke nyangara hichi. Kila siku tumbo lako, tumbo lako. Takuja siku moja nikamate. Niruvinge viringe hizo hivi nywele hivi nyangaragata. Hivi ngore mbali kabisa. Alafu wewe ndio unasababisha matatizo yote haya. Mimi nasumbuka hapa na naishi roho juu kwa sababu yako wewe.
Kitwanga na matatizo ya kao.
Ye. Usababisha matatizo wewe kwa ubakaji wako, ningetoa siri mko wewe. Bafu.
Sikizeni niwaambie. Lazima tumtafute tujue kama yuko hai, tumalizane naye. Yatakuwa mtu afe. Umeelewa vizuri?
Sasa nyumbani kueleze, si hatuwezi kutafuta manzi porini. Si hapa ni kwa sababu ya dini tu. Wewe tupige dini mambo yakae sawa.
Na kitu kingine mjomba, muona bana. Uwezi kusema kwamba eti kwenda kumtafuta mtu ambao sisi kwanza tujui yuko hai au kaishaamua kufa. Unaona bana? Wewe unaangalia tukamtafuta. Mimi sikubaliani na nyinyi kabisa, haki ya Mungu.
Hivi nyinyi akili yenu iko sawa sawa? Yaani najilaumu kwa nini nimewaita hapa. Yaani mmekaa kama kondoo tu. Sasa mpo mnafanya kitu gani? Yaani mpo tu, mpo tu, mpo tu.
Kama watu hamna akili bwana. Pumbavu.
Aise.
Eti sisi tuna akili za kondoo.
Aise Kitwanga atakuwa amekula drug huyu.
Kondoo. Yeye ndo kondoo yule. Kavifunga funga vinywele vinashindwa kupumua, vinamchanganya kuja kusema kwa sisi ni kondoo sisi.
Atakuwa tumia drug aise.
Alafu na wewe. Matatizo yote haya unaoyaona ni wewe ndio umesababisha. Mbakaji mkubwa wewe. Unabaka. Toka umeanza kusema labda umebaka. Kuna tumepata nini sasa? Tumepata nini?
Sasa Kitwanga. Kitwanga.
Ah, acha mimi bwana. Eh, wewe.
Kitwanga.
Eh, bwana wewe.
Kitwanga.
Achana na mimi.
Kitwanga.
Achana na mimi, muda mbaya, umesikia wewe?
Wewe ni chali yangu Kitwanga. Kitwanga.
Kimya.
Aise Kitwanga. Ah. Ebane. Oi.
Inabidi tupumzike kwanza kwa muda. Sawa? Kwa sababu tumemtafuta hamna mafanikio mpaka sasa hivi.
Jomba. Sisi tulikuja kwa sababu kutafuta madili. Lakini sasa hivi tunatafuta manzi. Manzi mwenyewe hatumuoni.
Eh? Jamani. Sio kitu kile. Hamna kitu pamoja.
Oe, hebu acha mambo ya kupumbavu bwana.
Sasa jomba, tuko porini hapa.
Wewe vipi?
Acha masiara.
Kila ta eneo sio salama hili. Porini hapa.
Jomba. Nikate gogo ise.
Hivi sasa. Kwa mfano sasa. Tumempata huyo mwanamke sasa. Tumfanyeje?
Lazima tumalize.
Ah! Kitwanga! Nisaidie ise!
Twende, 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 twende.
Kitwanga!
Eh? Umemuona? Umemuona?